Sasa juzi umeona Gen Z wametuaibishia Kenya Police, and we don't want to Kenya to follow that way.
Kwa nini polisi hawana nguvu hivyo?
Hawana nguvu sababu wako na pressure bwana. Mtu anashinda na ile ngao, amevaa kofia, amevaa zile nguo, anashinda nayo chakre kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuli.
Hakuli Kimbi namna gani?
Nashukuru Mungu. Kitu ya kwanza naitwa Mr. Kimbikimbi. Tumeshapanga kukimbia town, tumepanga kukimbia, tunakimbia na wao kama paka na dogi.
Kukimbia? Kukimbia nini?
Sahii ni kuwapeleka pelepele. Sahii ni wakati hatutaki mchezo.
Na hii kitambi.
Ndugu yangu, let me tell you, hii sio kitambi, hii ni buffalo iko kwa tumbo.
Na hii kitambi.
Kitu nataka ujue leo, ndugu yangu, mambo vipi? Unachukua maji unaoga na hii uchumi na umenona. Kitu ya kwanza nataka kukuambia kitu ya maana, kama umenona kwa hii serikali ya Ruto, uko na kitambi, uko na tumbo, tafadhali ende gym, mweza ndimu, sababu utakuwa na diabetes, high blood pressure, hypertension, hyper podcasting disease.
Wewe Kimbikimbi una support serikali, tulikuwa na Osoro.
Siwezi support serikali.
Tulikuwa na Osoro.
Osoro ni nani? Osoro ni takataka bwana. Kitu ya kwanza nataka kuambia, support mtu mwenye na support wa Kenya. Watu wengi wamezunguka Ruto, kazi yao ni kukula, na sisi wa Kenya tunaumia kila saa. Saa hii mimi niko na Gen Z hivi. Saa hii niko na Gen Z, aidha ufuate njia yetu ama tupite na wewe. Murkomen awache kuchocha mapolisi. Mapolisi wenye wanachochwa hawana nguvu. Polisi anapigwa na mtoto wa class 3, hata amekunja ngumi, mtoto anamshtua kidogo akinini teka kwa matako pakala.
Polisi wa Kenya.
Polisi wa Kenya wengine hawakuli. Tafadhali, polisi analipwa 20,000 na hii 20,000 yenye polisi analipwa, unapata kama pesa zimekatwa mingi, unapata kama wamekata sha, wamekata shi, wamekata shisho, unaona? Sasa polisi anabaki na 5,000. 5,000 hakuna loan. Ile loan anasomesha nao watoto ama anasaidia nao watu wengine. Unapata polisi anaenda kwa nyumba kama hana pesa. Tafadhali serikali ya Kenya, heshimu polisi. Ya pili, polisi wapewe training yenye ni very special, wapewe special training, sababu polisi anafanyanga training mara moja tu kama anatafuta kazi. Akishapata anakuwa mkora, anatembea kwa kilabu na bunduki inakaa kama kijiti hivi, anaenda hapa, anaenda hapa, anaenda hapa. Sasa anasahau training. Je, sisi tunaingia KFC tunakula, tunakuja. Walevi kama sisi tunaingia tunakula motora ambao tunakuja kwa barabara. Polisi naye kuna tumbo bwana empty. Kwani polisi ni robot? Serikali saa ya lunch, tafuta polisi, make sure polisi wako na canteen yenye chakula wanakulanga lunch kama wanajeshi, na jioni hawakatwi, sababu hao watu ndio wanatulinda hapa Kenya. Polisi hawezi kuwa analinda mali ya mamilioni ya pesa na yeye hana pesa. Hata kama mimi ni polisi naiba, mimi nikuwa polisi, wewe uko na milioni 10 kwa nyumba, mimi natembea na mguu na nalala njaa na ninakatwa vitu mingi, nakuwa mpolisi mwizi. Hey. Nikiwa polisi saa hii na hii regime ya njaa hii, napiga mtu ngeta na muonyesha nitakuua, toa. Hey. You know why? Policemen are good people but they are suffering. They are suffering a lot. Alafu mwingine ana minister mwingine hapa mlevi ametoka tu na pombe zake kwa corridor, ati Murkomen anaenda kusema ati shoot to kill. No problem. Police, you can shoot to kill but you cannot kill all Kenyans. Ukishoot kwa police station tutawacha kukuja huku na tukikutana na wewe kona mbaya na wewe polisi. Hey, Manu, jiulize, ameshoot ndugu yako amekiri kwa police station. Aishi hapo, anakuja kuishi kwa kijiji na wewe. Watoto wetu wanacheza na watoto wa maaskari. Unaona? Huyu mtoto wangu anakuwa akijua baba yake aliuanga baba yangu. Bibi yake anajua bwana yake aliua bwana yangu. Hebu angalia hiyo kitu. Murkomen, wacha kuweka uadui kwa kati ya raia na polisi. Polisi ni utumishi kwa wote. Na polisi sio hata ya nyanya yako. Polisi ni pesa yetu, hata wewe tunakulipa. Ruto, Murkomen home. Uchago. Aende akalime, anachunge kuku huko nyumbani.
Mara kweli.
Mara kwetu. Achunge ng'ombe, sababu hiyo ni ujinga bwana. Mimi kama Mkenya si support kama Oscar Sudi ako na akili hata kuliko huyu Murkomen. Farouk Kibet ako na akili kuliko hata Murkomen. Unaona? Wanasema Oscar Sudi hajasoma.
Lakini Oscar Sudi akona akili. Akona akili kama ya Solomon. Farouk Kibet akona akili kama ya Farao. Akona akili mingi kuliko Murkomen. Unaona? Murkomen awache kutupiganisha na polisi, hatuogopi polisi, tunawaheshimu.
Lakini Kamket alisema anataka kuwaletea bandits mkienda maandamano for the second time this time.
Wacha wakuje, wacha wakuje. Bandit wenye wajui Nairobi, wakuje Nairobi. Bandit.
Wanaletwa na ndege.
Hiyo ndege yenye wanakuja nayo tutachoma. Sahii maandamano ya sahii hatuandamani ati juu ya Gen Z ama nini nini. Unaandamana kulingana na shida unapitia, ndugu yangu. Tunataka gharama ya maisha irudi chini. Tunataka Wakenya tuishi na amani. Unaona? Tunataka reforms. Na Baba Raila Amolo Odinga toka ndani ya hiyo serikali.
Atoke.
Atoke, kwani alienda pale a defend life yetu badala ya kudefend wale watu wanaua watu nyuma ya baba. Baba hata jui. Baba anaamuka tu anaona news. Ong'ondo Were was shot dead. MP Thika Road. You see Thika Road koso kanye gine ne Ngong Road ka.
Ngong Road.
Ong'ondo Were breaking news tang tang tang. MP shot dead ODM. Tang tang tang. Ogane Ojwang. Ojwang taken from Homa Bay, Nairobi. Tang tang tang. Wajaluo wengine wamepigwa kwa maandamano tang tang tang. Kiambu watu wanauawa tang tang tang. Marsabit, we will not accept. Hatuwezi. Wacha hata kama tunakula hii government, lazima government pia ijue tunaikula tu sababu tunaogopa. Si ati tunakula ati tunapenda.
Ampendi.
Unakula kwa nyoka. Nyoka akigeuka akukule. Hii serikali ni kama umbwa yenye inakula watoto wake. Ikiamuka tu asubuhi imetamani damu, huwa watu tano ngang ngang ngang. Unaona? Na Gachagua wache kudanganya watu ati yeye ni holy. Gachagua ni paka yenye haina meno. Gachagua sasa ndiye anajifanya holy wakiwa na Matiang'i kichwa kubwa. Wakati alikuwa kwa government alikuwa anafanya nini? Gachagua alikuwa anafanya nini? Gen Z sio movement ati inafundiwa na Gachagua. Wakikuyu wenye wanajificha ndani ya Gen Z tutawa gine tuta gine omera tutawa ya jawa ya. Wakikuyu, kuna Wakikuyu kikundi ya makateli wanajificha nyuma ya Gen Z. Ati wanatuletea magunu wezi wakora bwana. Kama ulishindwa kutengeneza pesa ukiwa kwa government, wachana na sisi tufanye maandamano yetu. Hatutaki kupigana na polisi, hatutaki wadui na polisi, tunataka haki ya Wakenya. Mnaona sababu ya njaa mingi mmedanganya baba ya Ojwang. Sisi Gen Z tulimchangilia 10 million. Are you getting me right? Tulichanga 10 million. Baba naye akampatia 1 million. Ruto akamdanganya atampatia 2 million, hakupewa.
Na baba alimpea.
Cash. Mimi ndio nilienda na hiyo pesa.
Wacha
Mimi ndio nilienda na pesa nikamwambia Baba Ojwang, chukua. Baba Ojwang na ujinga yake akaweka pesa kwa account.
ya baba.
Sisi Gen Z na ukora yetu tukachukua. Yangu nilikunywa hapa ginene. Hapa Home Point.
Anasema aliweka pochi la biashara.
Yangu nilikunywa hapa Home Point. Nilitoa 500 nikarudishwa ikiwa elfu ngapi? Hiyo ni bia ngapi?
Kimbikimbi jana ule kijana alikuwa amepigwa risasi wa mask. Nasikia ako KNH. Jana kwenye Kenya Hospital, eh?
Ako Kenyatta National Hospital, yeah.
Na live yake si mzuri. I think iko kwa machine hadi leo.
Kitu ya kwanza familia ya huyo kijana ilini approach.
Ilikuwa approach.
Ilini approach, yes. Wako na spokesman wa familia yao walinipigia. Hata sasa naweza pigia huyo jamaa aongee hapo usikie. Familia ya huyo kijana ilini approach. Kitu ya kwanza, huyo kijana alipigwa risasi akarudi kwa nyumba.
Yeah?
Alirudi kwa nyumba akidhani ni kitu hivi hivi juu alikuwa amewekwa bandage. Ikakuja ikamlemea. Kupelekwa hospitali, amepelekwa hospitali, polisi wanawatafuta. Akafichwa kwa private wing. Unaona?
Alikuwa anatafuta kufanya kumaliza ama
Walikuwa wanawatafuta. Yeah, hii serikali ni kufinish kumalo. Unapatwa kona mbaya. Unapatwa kona mbaya, umevunjwa mguu. Unadungwa na sumu ya nyoka kwa matako. Inakuwa inasemekana ni uchungu ya mguu imekuua, kumbe sumu ndio imekuua. Mbona serikali ikue serikali very cruel kwa Wakenya?
familia yake ilikuambia nini?
Familia yake inataka pesa ya surgery. Sasa unajua wanataka pesa ya surgery ya kichwa, Unaona?
But nasikia sasa ni kwenda naenda kwa sababu ni mashina hizi rudi tena.
Labda tukuje tuende tumuone kesho. Labda tuende sisi tumuone kesho ndio tuambie watu nini tumeona. Are you getting me right? Don't talk about something you don't know. Utakuwa unapiga propaganda. Ya Murkomen unajua mkora. Oscar Sudi naye amesoma kuliko wasomi wote. Ya mwisho Gen Z tuko nyuma ya Babu Owino kama bakteria, kama umeme, kama pete. Ruto akisimamisha Babu Owino ama nani asimamishe Babu Owino atapita. Hii Babu Owino anakula saa 2.
Governor Nairobi.
Achana na gavana ni kitu ndogo bwana. Tunataka president. Sasa unajua Wakikuyu wanalia. Hii power Wakikuyu wakuli hata wamalize miaka 20 hawaoni. Sasa hii kitoka hapa tunapatia wale watu wa ugali Oboshoma Waluya. Tunapea Waluya. Sisi Wajaluo tutaki hata sisi lazima tukue uongozi. Hatutaki hata kukua president, hatutaki uongozi. Sisi tutakuwa tunasaidi na government yenye inafanya kazi, tunaishi na amani. Wajaluo, maandamano ya mwisho ni 7-7. Tukutane kwa barabara. Wakileta tunaleta, wakirusa tunarusa, wakiruka tunainama. Hey, Kimbikimbi original.
Ukimalizia, juzi nimekuwa na ulikuwa umeenda Dubai ukarudi.
Hey.
Ilikuwa nini?
It was a business under Sofia Entertainment.
Oh.
Yeah.
Alikuwa amekusponsor?
Sofia Entertainment ndio inani manage.
Oh, yeah.
So kuna business hata sasa hivi tunapanga kuleta Burna Boy na Fally Ipupa Kisumu.
Sofia.
Sofia December. Tunaleta Burna Boy na Fally Ipupa Kisumu. Nimekuibia tu siri.
Kwani Sofia iko na pesa aina gani? Iko na pesa aje?
Ako na pesa yenye ni legit. Yaani ni msichana mdogo mwenye anafanya kazi, ni msichana mdogo mwenye ako na roho safi, ni msichana mdogo mwenye anapenda kuinua watu, ni msichana mdogo mwenye ni mrembo kuenda na kurudi na ako na CF. Sofia original.
Siku pia utuuze, mwambie watu wa media wako pia, watu bai, watu
Yeah. Already atawatch clip.
kata watch.
Atawatch.
All right.
Thank you.
Thank you so much guys.